Karibu bwana, jina lako na moja kwa moja kwenye hoja.
Kwa majina naitwa Godfrey Kiongosi. Kwa majina naitwa Godfrey Kiongosi. Ni mkazi wa Zizi, kata yetu ya Isakalilo. Sisi nimesimama hapa kuwakilisha wenzangu wako kama tuko kama 60 na kidogo. Tulijenga maeneo ya hapo mbele kidogo kwa hapa tulipo, maeneo ya mbele hapo kidogo. Ilipofika kipindi cha ulazimisha, wakasema kwamba wakalazimishiwa wenzetu, sisi hatujalazimishiwa. Baada ya kuuliza, tulijibiwa kwamba eneo hilo lilikuwa limepimwa barabara miaka hiyo, lakini sisi tumewaona wale watu wakiweka mawe. Mara ya mwisho ilikuwa na 7 mwezi wa 4 ndio tumewaona wakiweka yale mawe. Baada ya kuuliza, wakasema tufuatilie manispaa. Kabla ya kufika kule manispaa, tulipita kwenye uongozi wa serikali zetu zilizopo huku, tulipeleka barua manispaa kwa mkurugenzi kuomba majibu. Ilikuwa ni mwezi. Tumekwenda kule tukaambiwa kwamba yataletwa, lakini mpaka sasa Zizi
Hilo eneo linaitwaje? Kwa hiyo tatizo ni kwamba mnataka kurasimishiwa, bado hamjarasimishiwa.
ndio
Ndio shida. Mko wangapi?
tuko zaidi ya 60 mkuu.
Haya, mko wako hapa na wenzio?
Watakuwepo kwa sababu taarifa zao zipo wazi hizi hapa.
Haya, afisa ardhi wa manispaa, hili jambo likoje? Kuna orodha hapa ya watu 61 wanataka kurasimishiwa na sahihi zao. Hey, karibu bwana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ukweli kwamba zoezi la urasimishaji linaendelea kwa kiwango kikubwa sana maeneo ya Isakalilo, lakini katika maeneo ambayo tunafanya urasimishaji ni yale maeneo ambayo yanapaswa kuwa hayajawahi kupimwa kabla ya hapo. Na inapotokea kwamba kuna watu wamejenga sehemu ambayo imepimwa na kuna matumizi mengine ambayo tayari yapo, kuna mchakato wa kubadilisha ramani, na katika kubadilisha ramani kuna vitu ambavyo mchakato wake ni mrefu zaidi, kama barabara. Yaani kama barabara ilishapangwa kwamba lazima ipite hapa, alafu watu wamejenga barabarani, changamoto hata kule tunakopeleka zile ramani kwenda kuomba mabadiliko hawawaelewi hata kidogo. Kwa hiyo mtaalamu wetu ambaye ni mratibu wa Mkurabita sasa hivi amesafiri na amekwenda kwa ajili ya kushughulikia swala hilo. Sasa hatujapata majibu kwa sababu bado hajarudi kujua nini hatima ya hao watu ambao wako barabarani wanataka warasimishiwe, na jambo hili linashindikana kwa sababu huwezi ukapima juu ya upimaji mwingine. Ni lazima upimaji wa kwanza ufutwe kwanza ndipo uweze kufanya ufutaji mwingine. Sasa changamoto kwamba je, yule unayemwambia afute ule upimaji wa awali anaelewa kwamba ni kitu gani kilitokea huko mpaka watu wakajenga barabarani? Kwa hiyo zoezi hilo linaendelea mkuu wangu.
Kwa hiyo nyie wote 60 mko barabarani mmeambiwa. Kwa hiyo unawaambiaje sasa wavumilie mpaka lini ili waje ofisini?
Mratibu wa Mkurabita atakuja wiki ijayo, anarudi mwisho wa wiki. Kwa hiyo wiki ijayo pengine tunaweza tukawa na dondoo kwamba ni tufanye nini.
Kilichotokea ni nini?
Yes.
Nyie mna uongozi wenu. Mnaonaje Jumanne wiki ijayo mkaenda kwa afisa ardhi pale kwenda kuangalia majibu yaliyotoka? Kwa sababu ni kweli, kwa mfano tukipima sehemu, huwezi kuja tena kupima juu ya sehemu iliyopimwa. Utaleta vurugu, utaharibu mji. Sheria inasema lazima kwanza pale palipopimwa mara ya kwanza ule upimaji ufutwe. Na kufuta kuna utaratibu wake. Sio tu kwamba anaamua afisa ardhi pale anasema sasa nimefuta. Kufuta kuna utaratibu, tena ni mgumu kweli. Kwa hiyo mimi nifikiri kama mna viongozi, Jumanne muende kwa afisa ardhi wiki ijayo, viongozi lakini, ili akawape ufafanuzi wa hizi jitihada ambazo anazifanyia kazi. Umenielewa vizuri? Haya, nenda naye pale, mtabadilishana na namba za simu pale.